Huku visa vya watoto wasichana kutungwa mimba kiholela vikionekana kukithiri kipindi hiki shule zimefungwa. Familia moja katika kijiji cha Gikuni eneo la Kabete kaunti ya Kiambu imeachwa na masaibu chungu zima. Mabinti wawili, mmoja wa kidato cha pili na dada yake wa darasa la 8 walipachikwa mimba na wanaume wanaokisiwa kuwa majirani wao, kisha jamaa hao wakatoweka.
Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Mama ya wasichana wa umri wa miaka 17 na 15 waliotungwa mimba amesalia na uchungu kuona maisha ya wanawe yako katika hatari ya kusambaratika. Wasichana hao ambao ni ndugu wa toka nitoke wanadai kuwa walijipata kwenye mtego wa wanaume ambao waliwatendea unyama huo. Kulingana nao, washukiwa ambao mmoja ni dereva wa teksi na mwenzake ni kondakta wa matatu wamekuwa wakiwapatia hela kama marafiki bila ya kujua nia yao.
Sasa vile shule zilifungwa, nikapatana na kijana akaniambia twende kwake, nikaitikia, ananipatia 50 na 100.
Alikuwa ni jirani na tulikuwa tukienda huko kwa bafu, tukimaliza ananipea 100, ananiambia tutapatana jioni.
Aidha, wanasema kuwa baada ya wanaume hao kugundua kuwa wamepata mimba, walitoweka na kumwachia mama yao mzigo huo.
Sasa ndio nikamwambia, akakataa si yake, na tangu hiyo siku sijaiongea na yeye tena.
Nilimwambia lakini hakukataa. Vile alikuja jioni kupark gari, nikaambia mamangu na nikaonyesha mamangu ni nani. Hapo ndio akapotea na hajawahi rudi.
Gũtigatuĩke.
Shirika moja la kupigana na dhulma za kijinsia hapa nchini limekashifu kitendo hicho huku likitaka idara ya usalama kuwajibika ipasavyo.
Ni wengi sana wamedhulumiwa, wengine wanakunywa dawa za kulevya, wengine ni bangi, pombe huku haijaisha. Watoto wengi sana wasichana wako na mimba.
Kadhalika, wanapendekeza idara ya mahakama kuzipa kesi za watoto kipaumbele na kukoma kuwaachilia washukiwa kiholela, kwani wanakuwa tishio kwa wanaosaka haki.
Kesi ambazo zinahusu watoto na akina mama ambao wamedhulumiwa hazistahili kuwekwa kamwe, kwa sababu unapoweka mtu huyu ambaye amedhulumiwa katika hali hiyo, ni kumaanisha maisha yake yamesimama. Hakuna jambo ambalo anaweza kufanya akiwa huru, anahofia maisha yake.
Mama ya wasichana hawa sasa anaiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha wanawe wamepata haki na washukiwa kukabiliwa kisheria.
Lakini Madam Emily aliniambia walipata gari lakini hawajapata James. Mimi yenye ningetaka alee mtoto na alee mama mpaka wafike mahali wanatakikana, aachane nao.
Kulingana na ripoti ya hivi karibuni kutoka Wizara ya Afya, kaunti ya Kiambu imeorodheshwa ya tatu kwenye orodha ya kaunti ambazo zina idadi ya juu ya watoto wanaotungwa mimba kiholela. Lucy Miheso, Runinga ya Citizen.